Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, nilikuwa naulizia katika swala zile ambazo imamu anasoma kwa sauti, akishamaliza kusoma Suratul Fatiha, alafu na mimi maamuma na mimi nasoma Suratul Fatiha.
Ndio.
Je, shehe anaposoma sura nyingine mimi je naruhusiwa kusoma sura nyingine au Suratul Fatiha inatosheleza kwa mimi maamuma?
Imamu akisoma Suratul Fatiha sote tunasikiliza. Atakapomaliza Suratul Fatiha, kama tulivyosema, kwa baadhi ya madhhabu ndio inahitajika wajibu uisome ile Suratul Fatiha. Kwa hiyo na wewe ukishakuwa umepata nafasi ya kuisoma Suratul Fatiha ukaimaliza, baada ya hapo unachotakiwa ni kusikiliza kisomo. Baadhi ya maulama wakasema mara nyingine hata kule kusoma Suratul Fatiha sio lazima, kwa sababu unatakiwa ufanyeje? Usikilize kisomo cha imam. Wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idha quri'a al-Qur'an, kwamba inaposoma Qur'ani msikilize, lakini hii ni sehemu ya nje ya swala. Ndani ya swala kauli rajih ni kwamba wewe usome mwenyewe ile sura al-Fatiha, utakuwa umekuwa na katika sehemu ya udhuru mpaka uko umemaliza tu, sasa unaanza kusikiliza kisomo cha nani? Cha imamu. Hutakiwi wewe naye kuanza kusoma sura nyingine. Baadhi ya maulama wakasema kwamba ikiwa labda mtu kwa kusikiliza kile qiraa labda atakuwa hana, anawaza vitu vingine na nini, ndio akasema anaweza kujishughulisha na kusoma sura ili isimtoe katika mawazo, maanake istimaa haimpati, anaenda kusikiza, anawaza vitu vingine, bora ajishughulishe na kusoma awe karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini ni baadhi kama irshadat, inachotakiwa ni wewe kusikiliza kisomo cha nani? Cha imamu, na ujilazimishe mpaka uwe umekisikiliza vizuri na umekielewa. Hata kama Qur'ani uipati yote, lakini inatakiwa usikilize kisomo cha nani? Cha imamu, usisome wewe sura. Sasa anaweza kusoma sura fupi, haijasuniwa namna hiyo. Iliyosuniwa kwamba wewe ukishamaliza sura al-Fatiha ndio wajibu, ndio fardhi, umsikize imamu anaposoma sura. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache tu miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل تفاسير وارزقنا العمل فيه يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك بالإجابة. وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.